Kupitia Insta story ya Harmonize ameweza kusema kwamba Paula Kajala ndiyo aliyoanza kumtongoza tangu mwaka 2017 na kuweza kuandika hivi kupitia Instagram page yake kupitia upande wa Insta story. Kwa kipindi kirefu sana nimezipokea lawama za kuonekana ni mtu asiye na hekima na ni mwenye tamaa aliyemtongoza mtoto wa demu wake. Nilikubali lawama zote zije kwangu, sikuelezea chochote almost miaka 4 kwa kulinda heshima ya mtu niliyewahi kuwa naye, lakini pia kwa kutambua yeye na mzazi pengine itamuumiza zaidi akijua ukweli wa mambo. Ila kwa kuwa ameona kunidhalilisha na kunifanya nionekane sio mwema hakutoshi, kafikia kuniita chizi. Sasa wacha nielezee uchizi wangu sasa. Ka binti akuelezee vizuri kwa nini ananichukia kama anavyosema I hate him, huku ameweka emoji ya kucheka. Kiukweli kabisa hanichukii. 2017 alinitafuta kupitia mdogo wake wa kiume Paul wa baba mmoja. Aliniambia my sister she wanna talk to you, this is her Instagram, nikusaidie tu. Binti yupo Instagram tangu 2017. Mimi na machizi wenzangu tunajua. We unajua akaanza mwaka juzi. Niliongea naye na akinipa namba yake and usimwambie mama vitu vingi mno, sikumzingatia pia. Alikuwa mtoto sana na ukizingatia alikuwa bado shule. Baada ya miaka 2 anarudi shule, anakuta penzi limekolea tui na kujali na kuhudumia kila unachokitaka na kupatia, na hata yeye pia nampa atakacho kama binti yangu. Akaanza kuumia, why this? Alitamani awe yeye, alianza ask for more money. Nilimuheshimu sana mpaka pale nilipokuja kugundua kwamba mabwana zake wote ulikuwa unaongea nao kupitia yeye. Binti yako ukiwa unajua kabisa, hata nikishika simu yako siwezi kwenda kwenye chat zenu. Mimi ni mtu mwenye busara na nafahamu nyinyi ni wanawake, muda mwingine mnaongea vitu binafsi. Baada ya kugundua kumbe nyinyi ni marafiki tu na mnanichora, ikabidi nianze kumjibu kwa nguvu zote. Kwa hiyo hata swala zima la taa nashangaa tu siku ile ilikuwaje ikiwa tulishaongea mara kibao tu maongezi ya namna ile. Akaweka pia emoji ya kucheka, naendelea kulewa mimi chizi. Hayo ni maneno ya Harmonize kwenda kwa Kajala, lakini pia kwenda kwa Paula Kajala. Ameweza kuelezea kila kitu, anakwambia yeye chizi na bado analewa. Tuendelee kusikiliza na kuangalia kipi ambacho kinakuja kingine kwa Harmonize, maana leo ameamua kutoboka na kusema kila kitu kinachoendelea kupitia mahusiano yake yaliyoweza kupita yeye na Kajala, lakini pia ameweza kuingia kabisa kiundani zaidi kwenye mahusiano yake yeye na Paula, mama na mtoto ndani ya track moja. Hii ni Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele notification ili kuweza kuwa kwanza kupata new updates kila siku and kila saa.